Baada ya serikali kutoa agizo la kufungua mpaka wa Kenya na Somalia, asasi za usalama kaskazini mashariki zinawataka wakazi kuwa mstari wa mbele katika vita dhidi ya ugaidi. Ufunguzi huo utaboresha maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika eneo hilo la mpakani. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi anatupa maelezo zaidi.
Chini ya siku 20 zijazo, kwa mara ya kwanza baada ya mpaka ya Kenya na Somalia kufungwa muongo mmoja uliopita, mpaka ya Ras Kamboni, kaunti ya Mandera itafunguliwa rasmi na baadaye kufuata ya Garissa. Hii ni baada ya maelewano kati ya nchi mbili ili kupanua urafiki wao. Akizungumza katika mkutano uliowaleta pamoja wakuu wa usalama na wazee wa kaunti ya Garissa, mshirikishi wa maeneo ya kaskazini mashariki John Otieno aliwataka wazee hao kuwa mstari wa mbele katika juhudi za kusaidia serikali kulinda mpaka.
Magendo inazuia serikali kupata the necessary revenue, and that is why serikali inafungua boda ili tufanye genuine trade. Kwa hivyo wale wafanyabiashara wakiwa ni Wakenya wazalendo, ninawahimiza wangojee serikali ifungue boda na wafanye biashara halali, na kupitia hiyo biashara serikali itaweza kupata revenue, na kupitia hizo revenue serikali itakuwa na uwezo ya kufanya maendeleo katika nchi hii.
Wazee hao kwa upande wao walikaribisha mpango huo wa kufungua mpaka, wakiahidi kushirikiana na walinda usalama.
Hii panya routes ndio iko na shida. Kwa hivyo tuna support serikali kwa dhati na hali kwa hii mpaka kufunguliwa, na sisi we are the foot soldiers of the president.
Kufunguliwa kwa mipaka kunatarajiwa kuwapa nafuu wakazi wa eneo la kaskazini mashariki, kuleta ajira zaidi na kukuza biashara baina ya nchi mbili.
Right now, there is the issue of East Africa Community integration. So by opening the Kenyan border, it means it is also going to be safe for the Somali government to be part of the East Africa Community, which will also boost our region. Our region, the locals here are Somalis. On the other end of the border, they are also Somalis. So there will be a lot of regional integration.
Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.